Mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika mahojiano maalum. Mimi ni Amos Muze, na katika mahojiano maalum leo tumepata bahati ya kukaribishwa katika ofisi ya Shehe wa mkoa wa Kagera, na si mwingine ni Sheikh Haruna Kichwabuta, na tutazungumza naye, na leo tunazungumza mahususi kabisa kuhusiana na swala zima la malezi na makuzi ya watoto. Utafahamu kabisa kwamba sasa hivi matukio mengi ya ukatili wa watoto yamekuwa yakishika kasi katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu ikiwemo mkoa wa Kagera. Kwa hiyo leo tumekuja kuzungumza na kiongozi huyu wa dini kama watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa jukumu la kulea dhamiri za watu. Karibu tusikie kutoka kwa Shehe wa mkoa wa Kagera. Shehe, naomba nikusalimie. Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya majukumu?
Majukumu yanaendelea. Naam.
Leo tumepata bahati ya kufika ofisini kwako na mahususi kabisa tunazungumzia swala la malezi na makuzi, na ni swala ambalo limekuwa likishika vichwa vya habari kila kukicha, tunasikia matukio ambayo yanawakumba watoto. Wewe kama kiongozi wa dini ambaye Mwenyezi Mungu amekupa jukumu la kulea dhamiri za watu na kumkusanyia taifa, hili unalizungumziaje hili swala la malezi na makuzi katika nchi yetu kwa hivi sasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ma ba'du. Ndugu yangu mtangazaji wa TV hii ya Stein, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha katika muda huu na akatuunganisha na ninyi mkaja hapa ili kuweza kupata maoni na mawazo yangu juu ya haya mambo yanayosikika katika vyombo vya habari na hasa mambo yanayohusiana na ukatili dhidi ya watoto. Mara utasikia watoto wameibiwa, wametekwa, sijui wamefanywa hivi, yani ili mradi sasa hivi ni tafrani tu, watoto tunaangalia tuwaweke wapi. Jambo hili kwanza tuelewe kwamba umesema asili ya mambo yote haya ni watu wanapobadilika. Unajua tabia ya mwanadamu ni kubadilika, mabadiliko yatakukumba tu. Umezungumza jambo la malezi na makuzi ya watoto, na kwa kuwa makuzi na malezi ndiyo asili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yeyote huzaliwa tu, yeye anachokifanya anapoingia duniani ni kulia, anakuwa hajui kitu kingine. Sasa mtoto huyu anaangukia katika mikono ya wazazi. Tuseme mtoto huyu amekuta wazazi. Sasa hapa ndipo pana jambo hapa, ndipo panahitaji mikono aliyoingilia, mikono hiyo inafananaje? Sisi tunaambiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kitoto kinachozaliwa kinazaliwa kikiwa katika imani kamili, kiko katika maumbile yaliyokuwa kamili, hakina kasoro. Sasa akatuambia kwamba nini kinachoweza kumbadilisha mtoto huyu, ima akawa mtoto mwema au akawa mtoto mbaya. Fa abawahu, akasema ni wazazi wake. Sasa kutokana na hilo utaona kwamba malezi na makuzi ya mtoto yanategemea wazazi wake, anawakuta katika hali gani.
Wanamlea katika kiwango gani? Maana yeye amesema wazazi wawili wanaweza kumfanya watakavyo yule mtoto. Hapa ndipo pana chimbuko hapa. Anaweza kumfanya akawa mtoto mwema au akawa mtoto.
Kwa nature ama asili ya majukumu yako kama kiongozi wa dini, bila shaka mnakuwa na jukumu la kufanya utafiti ama wa moja kwa moja ama usio wa moja kwa moja, kujua hali ya dhamiri za watu zikoje na hali ya watu ya maisha ya watu kiroho kwa wakati fulani yanakuwaje. Kwa matukio ambayo yanaendelea hivi sasa, wewe hali ya malezi ya watoto na makuzi unaiweka katika mzani gani? Ipo katika hali gani? Unaitazamaje wewe kama kiongozi wa dini?
Bado mimi mtoto namuweka katika mikono ya mambo yafuatayo. Kwanza ni mikono ya wazazi wake. Wazazi wameanza kupoteza jukumu hilo la kujua kwamba wao ndio walezi wa watoto. Ukiangalia kwa kama unavyosema, tutafanya utafiti usiokuwa rasmi katika jamii tulio nayo sasa hivi, mzazi au wazazi wote wawili hawana nafasi ya kukaa na watoto wao. Mimi naweza kusema kwamba wameshawaona watoto kama wanawaharibia muda wao. Nitakuja kueleza muda wao au kazi zao na shughuli zao na starehe zao. Kwa mfano tuangalie muda, tuangalie sasa hivi kwa muda tunaozungumzia. Zamani tulikuwa sisi hatuna vituo vya kulea watoto, yani vijishule hivi vituo vya kupeleka watoto wadogo ukakabidhi kule kwenye kile kituo, tulikuwa hatuna. Kwa hiyo kila mzazi alikuwa anashughulika na mtoto wake mpaka muda utakapofikia wa kwenda skuli, anaweza kaenda shule. Lakini sasa hivi wazazi hawana muda. Kila mzazi yuko tayari kulipa gharama kupeleka mtoto wake kwenye kituo hicho. Sasa kule unampeleka wapi? Unampelekea nani? Anakwenda kumfundisha nini? Sasa watoto wanaondoka alfajiri saa kama 1 hivi, vinarudi tena saa 1. Tena mzazi anafurahi mtoto aletwe jioni ili naye awe ametoka majukumu yake. Sasa kitoto kimeshinda kule, kinakula kule, kinamalala, kinafanya hivi, wanakirudisha kimechoka, kikija ndacho kinafanya nini? Kinalala. Mzazi anarudi anakuta kitoto kimesha lala. Ni kuuliza tu labda kama kuna msaidizi wao wanaoita mdada au mkaka, mtoto umeshamuoze, ameoga, amekula, kitoto kimelala. Na yule ni mfanyakazi, akiona kitoto kimelala anaona kama kimempunguzia kazi. Kwa hiyo mzazi hana muda. Sasa kitoto kimelala, yeye anakuja naye ametoka huko amechoka, anakula, analala. Asubuhi alfajiri shughuli ni ile ile, mnawishe mtoto, mvalishe, aende. Kwa hiyo hana muda. Sasa hapa tumeanza kupoteza ile wajibu wetu wa kumuona mtoto ana hali gani, unafanya hivi. Sasa mtoto ameshinda kwenye mikono ya watu wengine, anarudi nyumbani anakuta mfanyakazi, anakufikia kwenye mikono mingine. Kwa hiyo mtoto anakosa sasa msimamo. Hana mtu anayemuona mtoto huyu anakulaje, kuweza kumuongoza. Usitumie mkono wa kushoto, tumia mkono wa kulia, usile hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa watu wameona kwamba vituo, shule ndivyo vinaweza kulea watoto. Kwa hiyo ndiyo maana hata haya matukio yanapotokea, Mzazi anakuwa hana habari mpaka aambiwe. Utasikia watu wamemwambia hivi. Kwa hiyo hii inapotea malezi. Mtoto hawezi kuambiwa kama dini sisi tunasema. Sasa mtoto huyu unakompeleka, hakuna mahala panapofundisha maadili isipokuwa kituo ambacho kina dini. Utaangalia Waislamu, sisi tuna vituo vinaitwa madrasa, lakini hata Wakristo wana vituo vinaitwa Sunday school na nini, wana na majina mengine. Sasa watoto wanakwenda kule wanasoma, wazazi wanawapeleka kule, watoto wanatoka pale wamefundishwa tabia njema. Tabia njema utaipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameipitisha katika hivyo vituo ambavyo kuna walimu wa dini. Sasa mtoto, we angalia kama kitoto hiki kinakwenda asubuhi kinashinda huko kwenye sijui kea nini hizo. Sasa huyu mtoto hapati malezi ya dini, hamjui Mungu. Kwa hiyo huko tunakoelekea sasa, kinachokuja ni kuwa na watu ambao hawamjui Mungu, na wasipomjua Mungu hawana tabia njema, kwa sababu hakuna mahala panafundishwa tabia njema. Hatabaki kutizamia kwenye mitandao, atakavyoona huyu wa hawa wamevaa na